Huyu hapa Anko T ama unaweza kumuita Mr. Sapampa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Fresh.
Bwana, kwanza umependeza sana leo.
Asante sana.
Yeah. Juzi bwana Anko T nimeona umewaonyesha Watanzania sehemu ambayo unakaa, unajiulizaga maswali mengi sana kwamba Anko T anakaa wapi. Umezungumza vitu vingi mule ndani, vitanda ambavyo unavilalia vya thamani sana, nyumba unayoishi ya gharama sana, lakini kuna baadhi ya comment nafikiri utakuwa umeziona watu wakijiuliza sana, wewe Anko T unachukuliaje wewe Anko T vipi? Kwa nini uliamua kuwatambulisha Watanzania nyumba yako, kuwaonyesha nyumba yako?
Nilionyesha nyumba yangu kwa sababu ni wa inspire tu. Pia mimi ni mtu ninayefahamika, kwa hiyo kuna watu wananiangalia kama mfano au kama mtu anaotamani wawe, yani kama what I can say, kuna watu wananitazamia kama role model wao.
Role model wao wewe.
Yes. So nilionyesha nyumba yangu kuinspire vijana kuwa apart from umetoka kwenye familia ya namna gani, ila unaweza ukafight on your own way na ukamake on your own way. Yes, kwa sababu mimi nyumba ninayolala, kuna asilimia unaweza kusema sio kila mtu anaweza kulala kama mimi ninapolala. Yes, yani hiyo ni ukweli. Kuna baadhi ya wasanii sio kila mtu anaweza kulala sehemu mimi ninayolala.
Hebu rudi hapo Anko T. Aha.
Yes.
Yeah.
Na sio mbaya pia kama bado hujajipata, ila ukijipata kulala sehemu nzuri sio zinaa. Kwa nini tunatumia hela kwenye pombe lakini situmie hela nzuri kulalia mashuka mazuri, kulalia kitanda kizuri? So mimi napenda vitu vizuri. Yes.
Umesema hapo kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawalali kama wewe ambavyo unalala.
Yeah, wengi wengi sana. Wengi sana baby. Wengi sana.
Kuna wasanii wanaishi maisha magumu kweli hivyo Anko?
Wapo kwa sababu apart kuwa mtu maarufu pia huna hela ni kama mzigo. Unapoanza kufahamika hivi kamera zinakufuata, you need to have money.
Yeah.
Yes. Yes.
Nilisikia unasema kwamba ule msemo wa Sapampa umeshausajili tayari ni wa kwako na mtu akiutumia kuna namna inabidi azungumze na wewe. Kwa Marioo kuna ngoma ya dunia nimemsikia anasema pale unataka Sapampampa. Vipi Marioo alikucheki mkaongea?
Marioo alinicheki, yes, alinicheki, yeah.
Eh. Alikucheki?
Alinicheki. Before hajatumia, yes, alinicheki.
Kwa hiyo ukampa bless zote
Tumeongea kibiashara mimi na yeye, yes.
kibiashara. Kuna namna unapata asilimia pale kwenye Sapampa.
Of course.
Okay?
Yes, of course.
Mara nyingi bwana Anko huwa ukivaa wewe, watu wengi wanapenda kujua kodi ambazo umetupia kwa sababu una inspire kama ulivyosema watu wengi sana kwenye mambo mengi, mavazi na maisha ambayo wewe unaishi kama role model wao. Usiku wa leo hapa kwenye Miss Universe umeteketeza kama shilingi ngapi hapa Anko T?
A lot. Yani siwezi hata kuongea, it's a lot.
Yeah.
This watu wanaojua hii jacket ni from Balmain.
Yeah.
Yes. This is from Balmain. Apart from jackets na Rolex watch, unaweza ukagoogle ukajua ni how much, but hauwezi kuipata chini ya dola 15,000.
Cameraman onyesha huku. Okay. Yeah.
This hii saa.
Yeah. Yeah.
Koti yangu nilovaa huwezi kupata chini ya dola 6,800. This jacket.
No. Yeah.
You can see pure bills.
Imetoka nchi gani kwani?
Nilinunua Philippine Balmain.
Bwana unaona hii jacket la Anko T? Inua juu kidogo watu waone.
Yes, this is Balmain, Philippine.
Ulinunua wapi? Aha.
And about my bag, I bought Philippine Louis Vuitton.
Yeah.
Yes, unaweza ukagoogle pia it's how much. Kiatu changu nimenunua, kiatu nimenunua, but it's expensive shit. I don't remember the brand, but it's a brand shoes as you can see.
Yeah. Okay.
Yes.
Kuja kuna miwani hapo.
Miwani, I think it's Versace. Yes, Versace. Imecost like kama Eleni ni gold na almasi with diamond.
Eleni vipi? Yeah.
Gold with diamond, gold with diamond.
Okay.
Here gold. 21 karat.
Kwa hiyo hapo Anko T hamna kama mia ngapi imemwagika hapo.
Amna.
Eh.
Dola 10,000 na dola 12,000.
Yeah. Yeah.
This one, it's a lot.
Yeah.
Tusitaje sasa tutakuja kusumbuliwa na.
Ya TRA.
It's a lot, yes, it's a lot.
Yeah. Okay.
Hapa leo nilichokivaa ni it's a lot. Ni gari za watu zinaotembea, tena gari kubwa.
Yeah. Yeah.
Yes.
Unawaambia nini watu wanaosema kwamba Anko T amekuja kuchukua upepo wa Aristote na Baba Levo na Mwijaku, kwamba wao walikuwa wakiongea wanasikika sana, sauti yao yote ilikuwa ikitumika, unajua kabisa huyu ni fulani na fulani, lakini wanasema kwamba wewe ndio umekuja kuchukua upepo wao Anko T. Sasa hivi kila atakachokiongea kinaenda mjini.
Hapana, kwa namna moja mimi kwanza siongei vitu kama wanavyoongea wao. Umeelewa? Eh? Kwa kila mtu ana fan base yake, kuna the way anacheza na watu wake. Mimi na wewe wangu nacheza na watu wangu, maybe mtu wa Mwijaku kama au mtu wa Baba Levo, mtu sijui nani wa Aristote, anaweza siwe mtu wangu. Mimi na wewe naongea na watu wangu. Alafu mimi pia hauwezi ukaniwekesha na wao, mimi ni mabro, ni wakaka wangu wakubwa. Mimi mdogo, tajiri, mtoto mdogo mdogo hivi.
Yeah.
So yani na watu wa age mate wenzangu.
Yeah.
Yes, yeah.
Anko T, swali langu la mwisho, nataka uniambie hela yako ya gharama zaidi ambayo ushawahi kumuonga mwanamke mpaka ukasema na hii hela nimeonga hii nyingi sana.
A lot, a lot.
Shilingi ngapi?
Dola 10,000.
Ushawahi kuonga mwanamke dola 10,000?
Nimewahi kumpa dola 10,000, yes.
Ilikuuma sana.
Haijaniuma mimi, siwezi kuumia on spending money, situmii. Kama natumia kununua jacket, kwa nini niumie kumpa mtu?
Yeah.
Sijaumia. Yes.
Bwana, anaitwa Anko T, mwangalia outfit yake hatari sana huyo.
Thank you so much, we tripping so hard.
Noma sana.
Thank you.